Yes, mambo vipi bwana mtazamaji wa Bona TV, it's another beautiful time tena. Mimi naitwa Twitch, lakini time hii hapa nimekutana na mtu mzima ambaye anaweza kuiongoza platform au lile jukwaa la stand up comedy hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Coy Mzungu. Mimi na imani hii event yake ya Cheka Tu umeshaweza kuona mara nyingi sana akiweza kuita comedians kutoka hapa Tanzania pia hata nje ya Tanzania, lakini leo tupo naye hapa, nataka tujue mambo mawili matatu pamoja na ubalozi leo amepata kwenye duka kubwa kabisa hapa. Yes, Coy, inakuwaje mzee baba?
Kama kawaida, kama kawa.
Freshi. Bwana, mimi nashukuru Mungu kwamba leo naweza nikasema nakushukuria Mungu kwa sababu umepata dili la ubalozi kwenye duka kubwa sana ambalo linajulikana kama Sketch. Mimi nataka kujua vigezo gani ambavyo waliweza kuviangalia kwako. Ni mtu wa kuumiza sana kwenye mavazi au ni kitu gani ambacho umekuangalia kwako mpaka kukupa ile dili?
Wameangalia vigezo vingi ambavyo kimsingi ndo vinavyohitajika kwa ajili ya biashara. Wameangalia ni watu gani wanakufuatilia wewe, ni watu wanaoweza kununua viatu vya Skechers au utapiga tu makelele afu mwisho wa siku biashara yetu haitoenda. So wameangalia watu wanaotufuatilia sisi, lakini pia wameangalia tunastahili kuwakilisha duka lao, sababu mwisho wa siku unapokuwa ambassador, wewe unasimama kwa nafasi ya yule mtu ambaye amekuchagua kuwa ambassador wake. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wanapomuona Coy Mzungu, wanapoiona Cheka Tu, wanaona Skechers, wanaona Red Tag. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima uwe ni mtu ambaye una reflect kile kitu ambacho yeye anakifanya. Kwa hiyo mimi nahisi vigezo vyao walivyozingatia, wameviangalia, vimefaa, na ndio maana wametuita.
Okay, Minali tumeweza kuona mkataba wake ameweka wazi kwamba utadumu kwa miaka 2. Na kwako pia the same au iko tofauti?
Nadhani meneja yangu anaweza akajua hilo swala mkataba, but nadhani alinitamkia nadhani miaka 2. Yeah, if I'm not mistaken. Naweza nikataja miaka ambayo sio, lakini ni miaka 2 above. Nadhani miaka 2 kwenda mbele. Yeah, ni miaka 2, lakini hiyo miaka 2 ina vitu vingi sana ndani yake.
Shows nini?
Kwa sababu hatujaingia ambassadorship na Skechers tu na Red Tag, tumeingia partnership ya kibiashara hata ya show nzima ya Cheka Tu. Kwa hiyo unapoona Cheka Tu utawaona sana Red Tag, utaona sana Skechers, yeah.
Sawa, mimi nataka labda kufanya biashara na nyinyi, niwape ubalozi kwenye bidhaa yangu. Kama shilingi ngapi hivi baba nikiliweka fungu pale mezani ndo tunafanya kazi?
Wazee. Nikisema hela nyingi sana nitawakimbiza watu wengine wanaotaka kufanya na sisi biashara. Lakini ninasema ni hela ambayo ni reasonable.
Haipungui pungui kama milioni 5 hivi.
Na I say, mbona
Ndogo sana, ndogo sana.
na inategemea kitokana na biashara na mtu na majukumu anayotaka ufanye. Bro, kuna kuwa influencer au kuwa ambassador wa kampuni fulani hata kwa milioni 2, hata kwa milioni 1, ni majukumu ambayo hiyo kampuni inataka uyatende kwa kampuni yao, uyawakilishe, kwa sababu wewe ni ambassador bwana. Kwa mwisho wa siku kama majukumu yako yako extended sana na mpunga nao unakuwa vile vile. Lakini kuna majukumu ya kwamba unajua zile stories za wewe nipostie hiyo. Wewe mwanangu utakuwa unatupostia kwenye page yako nini unatutag. Sasa huo ambassador hivyo ni tofauti kabisa na ambassador wa kwamba bwana unatuwakilisha duka letu. Kwa hata bidhaa zetu unavaa nini, yani unatuwakilisha duka letu. Kwa mwisho wa siku kuna vitu vingi sana vinaambatana na swala la mpunga. Mpunga upo.
Funga?
Upo, lakini sio
Okay, sawa. Coy, mimi nasikia sasa hivi mwanangu pesa zinaingia sana kupitia lile jukwaa. Mara kwanza wakati unaianzisha Cheka Tu nakumbuka ilikuwepo, nasikia ulikuwa unasukuma IST. Sasa hivi mzee unasukuma Range mixer macho matatu mkononi. Tuambie hivi vitu vikoje mafanikio?
haya macho matatu, si unajua watu wa kujisifia kuhusu macho matatu. Wale comedian wale ambao wanafanya kwa kubahatisha, wale ndo wakipata macho matatu wanaanza kusema na simu unajua namiliki hata macho matatu. Na ni vitu vya kawaida sana.
Sawa, nasikia ilikuwepo ni IST, sasa hivi unatembelea Range.
Wangu mbona umekuja kuniandama hivi? Bro, hivi vitu mimi sipendagi sana kuongelea material. Huwa napenda sana kuongelea jukwaa la Cheka Tu na linavyofanya na Watanzania wanakoelekea na vitu vinavyofanyika. Lakini hawa material yapo, hivi ni vitu ambavyo mtu yeyote anaweza kamiliki, hata ambaye afanyi comedy.
Kwa hiyo sasa hivi lakini kweli unamiliki Range.
Hata ambaye afanyi masuala ya sanaa. Sitaki kusema namiliki nini kabisa.
Tunakuona baba unatembea umepaki pale, nimekuona baba.
Ni vitu ambavyo vipo.
Vitu?
Vipo.
Okay, sawa. Na nataka kujua pia kwa nini Cheka Tu stage hii hatuwezi kuwaona kina MC Pilipili, hatuwezi kuona kina Mpoki. Tunaona upcoming comedians, lakini pia mara mwisho tumemuona nani Eric Omondi kutokea Kenya. Hii issue inakuwaje hapa?
Yeyote anayehitaji kuja Cheka Tu anakaribishwa.
Kwa nini wakina MC Pilipili, Mpoki hatuwaone na wakati mpo industry moja?
Sasa utaenda mwanangu, utaenda kumlamba mtu miguu kwamba njoo cheka tu. Yoyote anahitaji kuja cheka tu anakaribishwa. Lakini wengine pia niseme, unajua bwana, anyway.
Unatoaga mialiko kwa hao watu labda wanashindwa kuhudhuria na vitu kama hivyo.
Cheka Tu inauza tickets. Yaani mastaa unaoona wanakuja Cheka Tu, mastaa unaoona tunavyoongelea mastaa, tunavyoongelea kina Gigimani, tunavyoongelea kina Kalisa, tunavyoongelea kina, yaani unavyoona mastaa wanaokuja Cheka Tu wamelipa. Na mastaa nikwambie sasa, mastaa wa zamani ndio walikuwa mastaa uchwala wala nipe tiketi 5 bure. Mastaa wa sasa hivi wanalipa mzee. Ukiona mtu hawezi kulipa ujue huyo sio star bongo, anajipa tu star. Mastaa sasa hivi wanalipa.
Sawa,
Wanalipa sehemu, wanakuja wanafanya, wana support. Ndio maana ya kusupport. Unakuja unalipa, unaingia, mwanao amefanya kitu, una support, unaondoka. Ndio maana ya kusupport. Lakini masuala ya tiketi, ni tiketi ngapi hizo?
Koi nikikwambia unipe sababu mbili ambazo unahisi wewe umezibadilisha kwenye game ya comedian hapa Tanzania, ambapo tulikuwa tunaweza kuona huko nyuma lakini tulikuwa hatujawahi kuona haya mastage na vitu kama hivyo. Ni vitu gani vile ambazo unaweza kuniambia labda wewe umevifanya ambavyo vinaweza vikaonekana kwenye jamii ni vizuri zaidi?
Mimi nahisi kitu chochote kulipa inabidi ukipe thamani. Kama Watanzania wanaona comedy imeanza kulipa, naona majukwaa ni mengi, naona watu wanakimbilia sana kufanya sasa hivi. Na maanisha tumeipa thamani stand up comedy. Na ukishaipa thamani ina maana inalipa. Watu watakuja, itawalipa, na sisi tulichofanya ni kuipa thamani tu. Mimi nahisi hamna kitu kikubwa sana nilichofanya ambacho Watanzania walikuwa hawajawahi kufanya. Watanzania wamekuwa wanafanya, wapo ma legend na waheshimu sana, respect kwao, walianza. Lakini sisi tulipokuja tumeongeza thamani kidogo kwenye vile vitu ambavyo wao waliviacha. Kwa mwisho wa siku hata wao ukiangalia unaona okay, sasa hivi kuna kitu madogo wanafanya. Kwa mimi na respect sana hawa watu nao, hawa watu akina Pilipili, akina Evans Bukuku walianza, ni ma legend, ni watu wazima, ni mababu zetu tuseme, tunawaheshimu sana, respect kubwa. Lakini mwisho wa siku sisi tulivyokuja na sisi tumeongeza thamani kwenye sehemu ambayo tumefanya. Yeah.
Kuna kauli moja ambayo nishai kuona video yako unasema kwamba siku hizi tunachekesha tunavaa suti, hatupaki masizi masizi. Ile kauli hujaona kama ulikuwa una disturb watu wa zamani, comedian zamani hapa kidogo?
Kwa mtu asiyeelewa ni kwamba hamna mtu ambaye ana respect comedians wale wa zamani. Bro, wale walifanya kazi wakati mgumu.
Comedian wa zamani ambaye unamkumbuka ulikuwa unamrespect hata alikuwa ni role model wako ni nani labda unaweza kuniambia?
Mi bro, na Majuto ni mtu ambaye, marehemu Majuto ni mtu ambaye huwezi kumtoa kwenye akili yangu hata ufanyeje. Yaani huwezi hata ufanyeje. Namuongelea mtu kama Joti, huwezi hata ufanyeje. Yaani ni watu ambao walifanya wakafanya kweli na walifanya kipindi kigumu. Bro, wale walifanya hamna mtandao wa kijamii, walifanya TV ni chache. Wanaonekana television moja tuna watu wote tunakuja kukutana na kuangalia, ila bado wanatengeneza majina. Kwa mwisho wa siku sasa hivi watu wakitengeneza majina wasijione namna gani vipi sana, yani wasijione kwamba ndo wao ndo ile ndo vile. Hawa watu walifanya kipindi kigumu. Lakini mwisho wa siku na sisi tulivyokuja kwa kipindi chetu kina ugumu wake, sababu sasa hivi kila mtu anaweza akawa star, ila sio kila mtu anaweza akatengeneza kitu bora, kitu kizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku kwa kipindi hiki na sisi tunapambana na yetu, na wao walipambana na yao, na respect kubwa sana kwao. Walichora ramani ambayo Watanzania wakaamini kuna ucheshi, na ucheshi ni kitu ambacho watu wanaweza wakakifanya kama ajira. Kwa mwisho wa siku hata sisi tunapofanya sasa hivi kuna watu watakuja baadaye watarekebisha pale ambapo sisi hatujafanya, ila pia nao wanaweza wakafanya kwa urahisi zaidi kwa sababu dunia ya teknolojia inakuwa mzee.
Koi, hivi yule Jaymondi kumleta Bongo kwenye stand up comedy kama yeye, huyu ni mtu wa shilingi ngapi yule mzee kumtoa Kenya ujue?
ERIC Omondi.
I mean yes, ERIC Omondi.
Hili swali naona sasa linataka kuniua. ERIC Omondi mwana cut cost.
Au ilikuwa kishikaji tu mwanangu Koi?
Kama kishikaji si ana washikaji wengi, wamtafute tu aje.
Hivi tutategemea siku moja labda kuja kumuona Kevin Hart kwenye lile jukwaa labda?
Unapenda exclusivity wewe, yaani unapenda vitu vya mbeleni vitajwe sasa hivi.
Wewe, watu wa Tanzania wanataka kujua hivyo vitu. Kwa sababu tumeweza kuona kitu kipya, unaleta wasanii sasa hivi, Jux, Darasa.
Sisi tunafanya kwa ukubwa lakini kwa step. Sasa hivi tupo kwenye step ya kufanya hivi tunavyofanya, lakini trust me, hii ndio platform ya kwanza ambayo itawafanya Watanzania wawe proud kwamba kweli sisi ni Watanzania. Kuna wachekeshaji ambao Tanzania wasingeweza kufika kabisa, ila kupitia Cheka Tu watafika. That's all I can say.
Mimi nataka tumalizie hapa kidogo. Hivi Koi, hawa mabodyguard siku hizi hao mnakuwa mnalipa shilingi ngapi? Maana siku hizi wasanii tunaona mnazunguka sana na mabouncer. Hao mnakuwa mnalipa shilingi ngapi hao?
Bro, mimi nilikuwa katika watu ambao walikuwa wanawaza kabisa sitokuja kuwa na bouncer ni mimi. Sababu mimi mwenyewe si unajua napiga tizi.
Kwa nini? Ehe, kwa nini sasa ikatokea hiyo?
Kwa hiyo nilikuwa najiona ni mwanangu niko fiti. Ila kuna siku nilikuwa nimeenda, nilikuwa nimetoka tu kawaida na washikaji na nini, wananiambia mwanangu njoo upite sehemu fulani.
Kuna situation ilitokea nikaona kuna muhimu sana.
Situation gani ilitokea? Tushare kidogo.
Unajua mwanangu, kuna watu wana hate kabisa yani. Kuna watu wana hate tunapotengeneza kitu kikakua kikaenda sehemu fulani, Watanzania wakaonesha love, kuna watu wanakuwa na hate kabisa. Kwa kuna situations zikatokea, alafu sisi unajua wastaarabu bwana, sio watu wa kuanza kunjia na ngumi sio na nini. Kwa mwisho wa siku unapokuwa na mtu kama huyu ni rahisi hata kutokea situation ya sintofahamu yeye kukutoka hapa pembeni, alafu yeye akadili na watu vizuri wakamalizana. Yeah.
Okay, mimi nataka kumalizia kabisa, tumalize mjadala kwenye jukwaa lako la Cheka Tu. Tuliweza kuona mdada wa kike ambaye sasa hivi ni marehemu Martha, RIP na vitu kama hivyo, ambaye ni mzazi mwenza na Mbosso. Lakini sijaweza kuona tangia Martha alivyoondoka, sijaweza kuona msichana mwingine hapa. Kuna nini labda? Tunahisi labda ile nafasi ya upendeleo na vitu kama hivyo, au
Hapana, nadhani manager aliandika jana, kuna kwenye status aliandika sijapata replacement yako, alimpost Boss Martha marehemu. Akasema sijapata replacement yako mpaka sasa hivi nahangaika niweze kupata replacement yako.
unahisi
Haitokuja kupatikana.
wachekeshaji wa kike wanakuwa wanafeli wapi labda ndio maana hata mwemko wao au muonekano wao sio mkubwa kivile kama wanaume,
Jeff, napenda exclusivity sana. Show ya mwezi huu hapa, show anniversary ijayo ni maalum kwa ajili ya wadada. Na tunataka tuihamasishe Tanzania kukumbusha wazazi na jamii nzima kwamba mtoto wa kike unaposema msomeshe mtoto wa kike, tukumbushe na hapo mpe nafasi mtoto wa kike kutumia kipaji chake. Watoto wa kike wana talent.
au sio?
Yes, naamini kuna sehemu tu tumesahau kidogo, lakini watoto wa kike wana talent sana. Kwa hiyo sasa hivi show ijayo ni exclusive kabisa kwa ajili ya kukumbusha watoto wa kike kutumia vipaji vyao. Marehemu Boss Martha alikuwa ni mtu ambaye alithubutu kutumia kipaji chake, na maana leo tunamzungumzia japokuwa hayupo na sisi, lakini alichokifanya kilibaki na sisi, ndio maana mpaka leo tunakizungumzia. Kwa watoto wa kike wana legacy ambayo wanatakiwa kuiacha na ambayo inatakiwa itoke kwenye jamii nzima. Kwa hiyo mwisho wa siku watoto wa kike wapo wenye vipaji, lakini hata wazazi wanatakiwa wasukume watoto wa kike kidogo kwenye vipaji vyao kama tunavyowasukuma kwa ajili ya shule. Yeah.
2020 umetuambia kwamba Cheka Tu itakuwa inatimiza miaka 3, si ndio? Yes, 2020 umetuambia kwamba Cheka Tu itakuwa inatimiza miaka 3. Tumeshaweza kuona wasanii wanakuja kuperform. Mwaka huu tutegemee msanii kutokea hapa hapa Bongo wa kuperform, wa kuimba au nje ya nchi?
Msanii Hawa jamaa wanataka nitoe, yani watu wakiangalia interview wajue Cheka Tu itakuwaje, kila kitu. Bro, wasanii watakuwepo wakali, show ni kubwa kama kuliko ambazo wote. Kama ulishawahi kushuhudia Cheka Tu, hii hapa hujawahi kuishuhudia.
Unasema?
Kama ulishawahi kushuhudia Cheka Tu, hii hapa hujawahi kushuhudia. Kuna wazee wale ambao wanataka kushindana na watoto wadogo. Vitanda vya miumbili vinawasubiri.
Yes, bwana huyu anaitwa Coy Mzungu kutokea kwenye stand up comedy ya Cheka Tu, jukwaa kubwa kabisa ambalo linaweza kutoa platform kwa vijana. Kama unajua kuchekesha na vitu kama hivyo, basi ile ndio sehemu yako. Mimi ni Twitch kutokea Bona TV. I think kwa time ambayo tumepata tutakuwa umeenjoy na kuna kitu umejifunza. Till next time, bye bye.